Hii naona mimi wana nime sauti nasikika.
Sasa hata kuambiangi kama hata kofia iko mbaya.
Man, msiache nikajichomea.
Ingine mpaka niliona amenirecord kilemba imefunguka iko shangaa watu.
Lakini iko sawa tuweza.
Eh, shangaa haiwezi kuwe bana, ma makeup design we.
Iko sawa. Tungekuwa na mtu mwenye saa hii hata tu hata kama ni brown anaguza guzako poda nini nini.
Eh, eh, sijua anafaa guze guze nitoke brown ile kali.
Poda hata kama ama marash, hata kama kwa kamera marash hii.
Kwanza inafaa itokee.
Unanuka best, ndio ama unanukia.
Nashukuru kwanza nimeingia nikunukia.
Si kunuka ni kunukia.
Lakini unajua ghetto tunasemangaje venye unaifeel.
Shauri yako.
Ghetto kitu mbaya inanukia. Ni kinanukiaje? Inanukia kama shonda ya mtoi.
Kama ni mbaya ama fiti inanukia.
Hiyo ni kitu mbaya ndio inanukia ghetto.
Oh, asa ghetto ni opposite.
Hiyo kinanukiaje? Hiyo kitu inanukiaje mbaya? Unatunukiaje hapo? Lakini sasa kitu mzuri, hiyo marashi inanuka poa. Unaelewa? Hiyo sema inanuka poa.
Nimekupata. Hii sentiment, hii story ati inanukia ama inanuka, ati inanuka poa. Ah, inanuka hiyo sasa ni mbaya. Inanukia hiyo ni poa. Hiyo ni uptown.
Ni uptown.
Wale cool kid.
Nata Kiswahili unajua inakuanga ya street alafu uptown wakaadapt.
Yeah.
Tena sheng hivyo hivyo tu ni ya street.
Tashi nini uptown wamechukua.
Uptown itakuja ichukue na ifundishe kwa class vizuri. Ikuwe sasa sheng ndo lugha. Unabanja sheng. February ndo ina come to the end, bro.
Imeisha. By the way inaisha 28.
28, 3 days to go.
Ai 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 ai. Buda venye niko kutu mtu wangu.
Bosi, na vile mimi nikikwambia ati February ndio inaisha. I'm like, wow, nimeimaliza.
Ah, mimi pia nimenice nimemaliza kwa sababu unajua inafaa ifike mahali niingie kwa ukuta pia.
Hiyo utaingia tu, bosi atafanya maneno hiyo Na ushajiuliza mbona February ni the shortest ikuwe na 28 days?
Yes I. Kuna time uliniambia lakini nimesahau.
Tuliguzia tu
Uliniguzia.
Sasa tutairudia tena. Huwa shortest sababu ni month iliongezwa ku even. By the way, Roman calendar haipendi even numbers, inatumia odd numbers.
How? Example.
Even number ni gani?
Even number ni kama 2,
Odd number.
3.
Sasa kalenda yao ilikuwa inaishanga na 29 ama 31.
Days ama months.
Kwa kalenda yani days sasa kwa month.
Yeah.
Sasa na walikuwa na ikianza kuna jamaa tu Romulus, hao ndo mapopo wa kwanza.
Yes, I.
Romulus. Romulus akiseti standard walikuwa na 10 month. Ilikuwa inaanzanga March.
So time unajua 10 ni even number. So time walikuwa wameanza.
Sasa nakwambia days ndo walikuwa wanatumia odd.
Oh, days ndo zilikuwa odd.
Yes sir.
Oh.
So wakiwa wanatumia hizi 10 month ikakuwa ni pope gani huyu alikuja akaongezea, aliongezea 2 month extra.
Extra.
Na hizo 2 month ni Jan na Feb.
Feb. Jana Feb hazikuwa
Hizo kwanza ndio za mwisho kwa kalenda. Ndio nakwambia
na ndo za kwanza tena kwa
sisi the naive people, the common people, the layman people, wajuu itaja wasee, the Gentiles. Usiwahi kubali kuitwa Gentile, na jina gentleman inatoka from the Gentile. Gentile ni mafala. Don't be like the Gentiles.
Ah, oh, by the way.
Ni watu wenye wajui kusoma, wajui God, hawajielewi.
Hawajielewi.
Don't be like the Gentiles.
Man.
Hata
Mimi nilikuwa nadhani ni wale wenye hawamwamini Mungu jeje.
ni ndio gentleman. A gentleman ndiye anafungulianga dem mlango, amfunge, kigeuke kiende kifungue yake kiingie. A gentleman wameenda kwa hoteli, ati anavurutia msichana kiti, akae, ndiye akuje.
Dem kiti akae, yeye atajivurutie.
A gentleman kunanyesha, huyu msichana ametoka tu kwao na booktop, anaona kunanyesha. A gentleman.
Unatoa jacket, unacheka dem.
Oh, bwana huyo gentleman.
Man.
Sasa hizo majina nimekuambia, sisi huwa hatujui calendar.
Yes I.
Time tunajua ndio inaisha, kumbe ndio Inaanza ama bado haijaisha.
So tunadhani December ndio ya mwisho ndo inaanza.
December originally nilikwambia inamaanisha 10. So kumbuka Decem 10. Ndio kwa sababu month zao zilikuwa na 10.
Mba.
Sasa hizo ya mwisho inaitwa Decem. Alafu October nilikwambia ni 8, si 10.
Hiyo ni kwa dialect gani?
Atatumia tu jina octo. Ni animal mgani ako na anaitwa octo? Octopus.
Octopus.
Octopus ako na nini ngapi?
Nane.
8. Mbona ule octopus wa Kibera anaitwa octopus? Sababu ya namba?
Nane.
Sababu ya namba 8. So October si 10, ni 8. Sasa hii kuongeza hizi month mbili inasukuma ingine inaenda
Ndio ilirudisha October ikakuwa August, ndio ikakuwa 8.
inafanya hii nini October iende hadi 10, itoke 8, sababu tumeongeza steps mbili hapa chini.
Oh.
Na hizi steps mbili, February, juzi nimekuambia tumeingia kwa Lent. Nikakwambia hii time the earth inafanya nini?
Ina purify.
Inajiclean.
By the way, bado tuko kwa hiyo, hatujamaliza 40 days though.
Tuko kwa hiyo. Ndio sasa end of the year. Hiyo February sasa ndio tunaongelelea.
Yes sir. Yeah.
Unaget? Sasa ikifika, si tuko Feb? Na nikakwambia Feb ndio Lent inaanza.
Yeah, tuko Feb.
Sasa hii Feb inatoka kwa Februa. Huyo ni god of Rome ambaye alikuwa ni god of purification.
So huyo unajaribu kusema huyo god ndo yeye ndo alihadisia hiyo mwezi.
Hapana, si ni sisi, ni kama mimi na wewe tumeunda cult yetu, tushajua god of nini, god of nini.
Ndo nauliza pole pole. Ndo nauliza wakati ya huyu, so unasema hiyo February hiyo iko named after huyo god fulani.
Yeah, ilikuwa named.
Ye ndo aliname.
Si huyo god. The people already washaunda society yao, wakasema ndo huyu kuhona.
Oh, kumuona tu. Oh.
Sasa kuna pope fulani ndiye alikama kadisia
Oh.
hizo ni mbili, hizo month mbili. Na hii Feb ilikuwa, si nimekwambia ndio time earth inajiclean.
Yes, I.
Na everywhere lazima mkuwe na huyo god man represent your cleanness. Unacheki hata let's say harlot, harlot iko na god wake. Wagondi wako na god wao. Everything, goodness and badness.
Yes, iko na God wao.
Huyo mwenye unaita god of lightning, god of death.
God of thunder, God of sijui hunger, God of drought.
Unaget, The god of drought akiamua kwa mash.
Kuna kauka ngori.
Sasa kuna huko kuna huyo god of purification ambao hii ndio time for purification, na inaingiana sana na Valentine.
Yes, sir.
Nakwambia ni noma. Inaingiana so, ni kwangi love, ni purification.
Month of love.
Hii ndio time ya ni sisi ni, tumeconfusiwa, yani hii kitu those who know it wame brainwash those who don't know it, and they have made and they have made those who don't know it to know that they know it.
Oh, ni sisi ndo tumejihadisia mambo yetu. Ama mbadilisha text. So sasa mtu atajustify venye ni Valentine.
Valentine iko linked to Lupercalia festival. Lupercalia festival ndizo ziko linked na February festival za cleanness. Nilikwambia river inajicleanse, nini na cleanse, hadi ndio high time ufai kupata woman hiyo time.
Yes, I.
Sasa kupiga picha kama kuna mtu amekwambia unafaa kupata woman hiyo time, na hii ndio mwenyewe calendar ya cleanness, kumaanisha kuna people who are cleaning themselves na watu wengine on 14th.
Yes, I.
Umenielewa? Na nikakwambia haianzi tu ati watu wengi 14th iko na orders.
Na ianze hiyo 14. Yes, I.
Sasa kuna ni climax.
14 ndio inakuwa ulisema 14 ndio climax.
Ni climax, hapo ndo tunamaliza hiyo story.
Yes, sir.
Kumaanisha mwenye amekuwa akifollow hizi order anajua Kenya anafanya hiyo 14th, anajiclean.
Hata si kuonekana umevaa red na maua.
Anajiclean.
Yes, I.
Na amejicleanse na mdem fulani mwenye amehold for 20 years akisema hii ndakupea Valentine.
Ngumu sana. Kwa sahi. Ngumu sana.
Unaget, ni ngumu.
Ngumu sana.
Unaget? So February ndio ikuwe na hiyo 28 days. Baada ya kuongeza hizi mamonth waligundua kwamba zinaruka extend ya 3 ya 300 ni 365.
And a quarter days.
Inaruka hii extend.
Ilikuwa na read sasa 346.
Inaruka hiyo extend. So wali have ku reduce to 28 imbalance. Na is the only month yenye iko even.
28.
Ndio nimetaka kuuliza kama hawapendi even, how comes hiyo iko?
It is the only month that iko na 28. So unaona sasa only hizi zingine zinaenda zina change, una get? Hiyo ndio inakuja hivyo 28. Alafu tena ndio ibaki that wanaitaki kwa hivyo 28. Yaani ikibaki hivyo 28, then kuna pope akakuja. Sasa huyu ni pope gani kabla Gregorian? Kuna Julian. Sasa Julian ndiye alikuja aka create leap year, kuleta ile 29 yao, kurudishanga season.
Sasa wacha nikuulize, na kama ni 28, si kuna time ingine itakuwa 29, ndio?
Ndio nakupatia hiyo order. Julian
So yeye ndo alikuja akaongeza na ikakuwa
so unajua wako na order yao ya odd numbers. Na hapo kuna kitu imetokea ni even number. Sasa huyu Julian akatengeneza ya kwamba juu ikichange na kofala, so lazima tutengeneze season yenye nini yetu urudi after 4 years. Ile namba yetu 29 odd inarudi after some years.
Odd.
Unaona leap year na change. Yeah, sasa hapo ndio wanatuchanganya. Sasa ile kuhona they are real ni hiyo 29.
Oh, ndo kwa maana inaitwa leap year.
Yes, I. Sasa imechange from that time, hata Gregorian vile alichange hakuweza kuichange hiyo juu iko perfect matched sasa. Yaani festival yao imeingia venye wanataka.
But ukipata majority ya events zenye zinafanyika saa hii hata haziko kwa history, ni opposite. Unaona kama hiyo umesema ati sisi tunadhani January na February ndo kwa sababu iko set kwa already kwa mind yetu kuwa
Iko hivyo. Hivyo ndio vile inafaa ikue.
Na kumbe ni hiyo ni kama jioni, ni kama siku.
Yes, sir.
Asubuhi alafu jioni unajua ndo unafagia fagia una prefer jioni.
True. Alafu January inakuanga ya Janus, god of beginning. Unaona? Janus, January, February, hizi ni majina za wasee. March, hizi ni majina za wasee. Nimekwambia kama hiyo Janus ni January na February simekwambia pia ni god fulani.
Yes, I.
Sasa ni god hiyo ni god for purification. Lakini wapi? Rome. Wewe ukiapply kusaidii.
Yes, ni empire yao ndo alikuwa na nini?
Wewe ukiapply kusaidii unless ufuate Uroma yote. Hata hiyo Valentine, hata hiyo Valentine haitusaidii juu Tena tufuate hiyo culture yote.
Yes, I. Hata culture yao. Kwa sababu si culture yetu. Alafu tunafuata mambo yetu.
Hata Christmas haitusaidii. Wagwa. Hata Christmas haitusaidii juu tunangojanga tu 25th.
Man.
Na umse ako na kalenda ya one year yote akingoja 25th from January. Lakini wewe kalenda yako unastukiaga ni 25th. Unatafuta do za Krisi, wewe unatafuta do za Krisi, yeye anatafuta do za kutengeneza hiyo event dunia mzima, wewe unatafuta do za kusherehekea hiyo event.
Kukula chapo.
Unaget? Ni kama vile mtu anatafuta do za kupiga kiflat, mimi na natafuta do za kwenda kurent hiyo plot. Hiyo sasa ndio vile iko. Sisi tunatafuta do za kujibamba kwa hizi mafestival.
Na nini iliua hizi nini hizo
Hizo festival za Rome?
Yani order, order.
Christianity. Christianity. Rome?
Kwani Christianity kuanzia Rome?
Hapana. Nikwambia Christianity yenye iko hivi sasa, nilikwambia nyuma kidogo. Christianity yenye iko sahihi inaanza after resurrection of Jesus kulingana na story. Na hao watu ambao walianzisha hiyo story walishikwa, wakateswa, wakachomwa na nani?
Na kama wengi wakamada.
Na Mroma.
Yes, I.
Umeelewa? Mroma hakuwa anataka hiyo story. Sita go deep sana nyuma.
Nakumbuka.
Hakutaka hiyo story. Lakini sasa baadaye unaget?
Now reason ya najua maybe unaweza kosa kujua na maybe unaweza kujua reason ya Christianity ku erode your culture ni juu ya
Uliza tu. Christianity haikuerode hiyo culture. Tunasema kuifuta, haijaifuta hiyo culture. Ndio nilikuwa nakupatia, ndio nilikuwa nikupatie.
Ime confuse.
Na si Christianity imeconfuse. Ni Rome wameconfuse the Christians. Mpaka nyinyi mnaona wa Christian wameharibia Rome.
So Rome bado wanafuata kalenda yao na nini zao?
Si ndio Valentine ndio hii, ndio February ndio tunaongelelea.
Ah, ndo nauliza yani. Yes, February hiyo ni Valentine. Na the way sisi tuna observe si the way Waroma wana observe.
Wanafanya civil. Yes sir.
So ndo nauliza, currently Waroma wana observe kama kitambo?
They do. They do. They do. Back juu mwaka inaenda kuisha, juu mwaka inaenda kuanza March season.
Ni kama kusema, oh, March ndo Saturday ya nini? Ndo one.
Inafaa kuwa April, April 1st,
Ndo kwe.
New Year. Ndio kwa sababu ya hiyo jina Fool's Day.
Ai, hii kalenda nalichanganya lakini iko tu sawa.
Uelewa kwa sababu hiyo jina Fool's Day ndio New Year. Sawa?
April 1.
Ilikuwa ni kupige hiyo suppress hiyo nini.
Yeah, Fool's Day.
Sasa hiyo Fool's Day ni New Year. Sasa ikawa Rome wametengeneza New Year Januari.
So au still hao ndo waliunda Fool's Day. Na purpose yao kuiunda ni ya?
Simwache kucelebrate New Year. After Pope wameunda hii kalenda mbili, wameongezea month mbili, kuna wale mahat united walizidi tu kufanya nini? Kukeep New Year ya hiyo first ya Feb, ya nini April.
Yes, I.
Unanielewa? So ili kuavoid hiyo kitu isitambee sana, tuna have kuweka propaganda ya kwamba it's a fool's day.
Yes, I.
So anyone celebrating today is a fool.
Sasa lakini Waroma pia wanaseti kitu alafu wanatumock tena.
Okay, unajua
No, na hao so hao wako na New Year.
si New Year sasa ni January.
Ah, ndo nauliza yani kwao.
So au wanatumia meditation. Rome is a secret corruption, is a spiritual corruption. Mimi nishajua nikienda mahali fulani ndabuy viatu origi, sawa?
Yes, I.
Lakini hizo ni zangu za kuvaa, za kuuza na buy fake. Zote ni timba, lakini mi nauzia wasee timba fake, mi navaa origi. So zile data ametupatia kuworship ni fake, yeye anabaki kwa original yake.
Yes, I.
Na hii ili happen wakati walifuse na Christianity. Walikuwa tu na vitu zao, walikuwa na vitu zao.
Hao walikuwa wanajipigia vitu zao.
So kufuse na Christianity, kumbuka nimekuambia Rome ndo alipersecute kama Christian, Rome wamejail ma Christian, wameua. Unaona? Lakini walikuja wakaangalia hii vibe itatulemea tu at the end of the day. Hii wave ni big. Usicheze na mtu kusema ati amefufuka na sisi ndo tulimuua. So let's adapt this thing ikuwe yetu. Ndio Caesar anachukua hiyo story, anasema alikuwa anaenda war mahali akatokelewa na signs of cross, ikamshow ata win war. Sasa aka convert the Romans into Christianity. Lakini they never changed anything. What they changed the names. Vitu kama Christmas. Hiyo Christmas nilikwambia ilikuwa inaitwa Saturnalia before.
Yeah. Sasa inaita jina ya mtu.
Valentine, Lupercalia festival before. Una get nini Easter. Easter bado ilikuwa ni Easter festivals. God of fertility anaitwa Eostre wa Rome. Sasa hizi zote haya kama
Na zote zilikuwa na significance, hazikuwa tu bora.
ziko hadi wa leo, hadi wa leo mpaka
Ni ile tu sasa hatujui ni kama
ni kama acha nikurudishe Christmas. Nilikwambia Father Christmas anaitwa nani?
sema anaitwa Saint Nicholas.
Nicholas. Saint Nicholas. Kwa nini anaitwa Santa Claus? Hii jina Santa Claus I think ni Spanish.
Ni Italiano. Santa ni Italiano.
Inamaanisha
Kumaanisha saint.
Saint. Claus,
Hapo ndo sijui.
Nicholas. Claus ni Nicholas. Ni Saint Nicholas. Hiyo Santa Claus ni Saint Nicholas.
Oh, ndo kwa maana kwa ni kalenda I think US huwa wana celebrate Saint Nicholas Day.
The saint of the sailor. Is the saint of the sailor.
Nicholas mwenyewe alikuwa na do.
Well, sailor okay. Oh, wanasema alikuwa jamaa fulani charity. Story ziko build Around him. Si ndio Father Christmas ati uletea watu hii gift.
Eh.
Acha ni stories ziko build around him. Lakini more ni Rome wanajua.
Yes, I.
Juu hadi kule Italy wamemtengenezea mpaka church yake St. Nicholas Basilica. Mifupa zake huwa zimepelekwa pale. Yeye ni saint of the sailors. Sasa hawa ni wasee huwa tuna worship bila sisi kujua.
Ni kina nani?
Hata ule mzae mwenye unaonanga kwa lori ya Coca-Cola, huyo si ndio Father Christmas, huyo ndio image ya St. Claus.
Hiyo sasa ndo the real St.
Image.
Claus.
Hiyo ni image. Yani okay, si the real, ni image.
Depiction.
Juu ukienda America wako na their own Santa Claus, ukienda France they have own Santa Claus, Germany wako na their own Santa Claus. It's only Africa country that has no Santa Claus. It's not a one person.
Ni lazima tukue na.
Kama Mfransa ako na wake.
Lakini hiyo si culture yetu, Roots.
Ndio kweli na si culture yetu na sisi ndio tunabuy. It's not our culture, my lord.
Sasa venye tu umesema Christianity kidogo imekuja kuharibu nini? Imekuja kuharibu most of this culture. Somehow pia sisi wa Afrika the way tumeingiza Christianity into us, imefika mahali paka hata hiyo nini imeerode.
Ndio unajua sasa zile festival Christianity wana celebrate ni celebration za Rome.
Hapana. Yeah.
Like sasa in the name of Christianity.
Oh, hata si ati in the name of Christianity wanadhani zetu.
Za Christianity,
Si ni kama Christmas. Si mtu anajua Christmas, Yesu amezaliwa Christmas.
Yesu amezaliwa, lakini ukiangalia Yesu hajazaliwa hiyo time.
Yes, I. Yeah.
Hakuna ile culture inajaribu kusema Masaya wao amezaliwa hiyo time.
What if Romans wali design hivi ndo isisahaulike?
Roman wamedesign iwa suit seti isisaulike, kitu poa haitawahi saulika forever.
Ah, lakini unajua sasa nini hiyo empire yenu ikizidi kushrink pia culture na shrink.
Sasa Rome hii yao wamecoil ndio empire isishrink. Rome ilijua already wana lose the empire force, so waka convert into spiritual force.
Yes, I.
Unaona ile kitambo war ilikuwa tuende tupatane kule kwa mafield. Sasa hii war imeacha kuwa kwa field, roho imekuja kwa meditation. Unaona vile uko hivyo, uko kwa vita kivyako, mimi niko kwa vita kivyangu.
Yes, I.
Unanipata?
Nakupata.
Sasa Romans walijua hiyo. Sasa hii war ishaacha kuwa kwa field, hatuhitaji maviwanja, tushanyakua maviwanja hadi kule Shitete tuko na kiwanja, Ndangalasi ya Rome iko na kiwanja.
Yeah.
So wakashift from war ya Rome kufight na nini ingine, ikakuwa saa ni spiritual.
Religion.
Ni spiritual, wana come spiritual.
What
So wakikuconquer hizi souls ndio wanaconquer. Na along the way kuna wale wasi wana realize, ah, we acha kutuenjoy huyo Saint Nicholas nini, lakini sasa juu pia sisi nataka kuwa kwa hiyo culture, we create our own ili watoto wetu wafurahie December.
Yes, I. Pia celebrate ng'are kama wengine.
Waone Father Christmas, wasifuate Father Christmas wa Rome. France wanatengeneza wao. Umeget? Lakini anajiita nini? Father Christmas.
Father Christmas.
Ili ukifuata storia yake wanakuambia huyu Father Christmas wetu anaitwa nani? Si Saint Nicholas, anaitwa Del Pierre.
And Pierre. Yes, I.
Tena ukienda Germany wana create wao. Sasa ni kama ile Bond, James Bond.
Yeah. Kuna hata James Bond mweusi.
Sasa unapata huyu ni Bond wa hii time. Hii ndiye ana drive kama James Bond. Sasa hivyo ndio vile hizo ma up countries zimejiweka.
Yes, I.
Lakini kwa sisi watu wa ghetto, unajua nikisema watu wa ghetto ni Afrika.
Yeah.
Sisi watu wa ghetto hatujui hata ni mgani sisi huwa tuna celebrate. Hatujui ni wa Germany ama ni wa Italy ama ni wa France ama ni wa America.
Ule wa kwanza tulisikia ndo tuna celebrate
Sisi najua ni Father Christmas.
Christmas.
Ndio kwa sababu hatupatangi ma present. Juu sasa hatujui nani mwenye analetaga present.
Hata tujuangi za nini yake ni umuhimu yake ni.
Hizi tunaonaga tu ma plastic nini hizi.
Si nadhani tu maplastic zinacheza cheza hivi kwa sofa
Hiyo ndio Father Christmas. Kumbe Father Christmas anafaa akipita hivi ma presents kwa watoi na nini.
anatembea akigawa nini. Yes, I.
So most of the African countries tuko kwa celebrations zenye hatujui wala hazitufai.
Yaani hazina umuhimu, ni kama tuna waste pesa na time.
Just because we can speak decent English or creative English na kuwear some bling, we think we are the same with them.
Yes. Ama tunataka kufit in.
Hii tuna fit in, ni kustand in.
Yes, sir.
Wajamaa wanataka tu kufit in, unaget?
Man. Yes.
Wanataka kuwa in. Sa the moment tuko kwa hizi festival hatuna kuanga blinded. Hadi mapriest wenyewe, mapriest wetu wenye tunatoa uende kusomea upriest huko Rome, Wana end up kutojua nini iko hapa kwa hii. Ni mapriest wachache wachache sana huwa wanatambua, na akishatambua anaacha church ama anakuwa mgondi kwa church.
Wanatambua. Si Si ndio kwa maana Ruth nakwambia majority ya hii vitu yenye unaniambianga mapasta wengi wajuangi.
Yes sir.
Hata our religious leaders, wacha situmii pastor kwa sababu pastor ni wa Christian.
True. True.
Our religious leaders ama spiritual leaders, mtu wangu. Most of them wamekuja hata na I think majority of them wanasoma history books za juzi.
Hata si most of them ni mascientist like Owuor. Owuor najua ni scientist mbig sana.
Si ni daktari.
Kimesoma, kimesoma, kimesoma acha tu daktari.
Ni kiprofesa hata I think.
Ule jamaa amesoma science ya brain. Science ya brain. Yani
Anajua kucheza.
ni kama Raila. Raila alikuwa amesomea nini? Political science. Na yeye alikuwa anajua kuswitch game anytime. Ungeweza mcompare na wase wengine. Na by that time Raila akiwanga on, tulikuwa naambiwa Kenya yeye ndiye alikuwa amefanya political science kabla akina Mutula Kilonzo akam. Ni yeye tu, wachana sasa nimefanya political science ya umuhimu. Russia imesomesha nani? Agwambo. Na interest ya Russia, Yaman, na interest ya Russia ilikuwa ni Russia wa develop Kenya through nani?
Leo ni chini ya maji unajua.
Jaramogi Odinga.
Yeah, mzee.
Unaona? That's why wali create nani? Agwambo. Na ile daro Agwambo alikuwa ni kama yeye pekee ndiye akuweka hiyo kiti ya Orezo.
Yes, I.
Hiyo daro ya political science. Unaona? Sasa ule man Kenya alikuwa amesoma, angeamua na anasema vijana tialala wote nduru. Ruto anaweza fanya hivyo, tupige nduru.
Tricky sana.
Hadi sasa anachukua mpira. Watu wanangoja kusikia vile utawaambia ati nitawashukishia economy.
Yeah.
Lakini vile mawaingie,
Wanaanza kucherenga.
anachukua anapatia Kalonzo na watu wanapiga nduru. Juu umse kwanza hajatutukana, anatuonyesha tu venye kitu inataka kutoka huku ikuje huku hadi mnasahau shida zenyu.
Yes. Yes, I.
Hiyo ndio Kenya mapasi wengi wamesoma. Wamesomea psychology.
True.
Sasa
So wengi wamefunzwa tu kucheza na si psychology, si truth.
wengi wakishasomea hiyo psychology,
Wanasahau hata ukweli. Ama hata hiyo ndio ukweli yao.
sasa hiyo ndio ukweli wao. Hiyo ndio ukweli. Si psychology ni psychiatrist kucheza tu na akili yako. Unajua psychiatrist ndio chizi mkubwa. Wewe imagine mtoto wako ni mwendazimu, unampeleka kwa daktari ati huyo daktari amchunguze kama ni mwendazimu. Huyo daktari ndio mwendazimu.
Ndio mwenda azimu. Yes, I.
Juu utafika mbele ya jamaa umfanyie uchizi yako yote, umtemee mate na jamaa anakuangalia tu. Yaani anacheza, ashajua hii ni ufala unanifanyia. Na hapa tayari nishapatiwa kitu ka 60K.
Yeah.
Yaani tayari hiyo koso iko. Sasa acha nipime hii brain yake kama jamaa. Achukua simu anakuwekea hapo. Yaani anacheza na brain yako.
Yes, I.
Ndio Kenya mapasto wako nayo. Alafu nao Bible vile imeandikwa tu vizuri pia imetosha wewe kumanipulate msee. Bible ilituslave kwa sababu Bible yenyewe inaruhusu slavery.
Yes, I.
Inakuambia bana, be obedient to your slave master. Hata Yesu mwenyewe anakuambia, bwana, angalia slave master wako. Sasa sasa zile unateswa na slave master na ulilie Yesu, Yesu anakukumbusha tu kwa neno nilikwambia nani?
Mchunge.
Look at your slave master.
Yes, I. Angalia Genesis juu what?
Hapo ndo kila So tuko kwa festivals hatuelewi kabisa.
Kila kitu iko.
Na when tutataka usaidizi, izi tusaidie juu wale hata hatuelewi.
Most of them ni spiritual, na hiyo spirituality haitusaidii sisi kwa sababu si yetu.
Alafu imeandikwa kutu confuse. Let me give you an example, a very good example. Jesus is somewhere praying with three disciples asleep. For the first he come and he wakes them and he asks them, why are you sleeping? You should pray so that you don't enter into temptation. Who narrates this? Still we can say the disciples. Then Jesus goes back again. Wanalala. The time wanalala, Jesus ana pray, anatoa damu, transfiguration. Moses anapia, Elijah anapia. Who is narrating this story now? Wase watatu wamelala. Because after seeing this, alikuja kwa, ni aje?
Umelala tena.
Mmelala tena?
Haya, Moses story tunaambiwa Moses wrote this book. Wewe unasoma line, "And then Moses said to the Israelites." As a learned fella, hii grammar inafaa kweje?
Inafaa ikuwe reported speech.
Moses anafaa aongee.
Yeah. Reported speech.
Ama I say, then I said to the Israelites. See, then Moses said.
Nani ana report?
Nani huyu ana report?
Na Moses alienda peke yake.
And tena sikia tu contradiction nyingine. Jua na plants gani nafaa kuja kwanza? Ni jua, sababu ya photosynthesis.
Si jua.
Lakini unajua story of creation, plants hukuja kwanza before he separates day and night. Rasta, hii ni contradiction.
Man.
Na zote wako wanajua tutachanuka alafu tucheki.
Yes, I.
Lakini sasa kuna wale stiff naked fools, yani shingo iko hivi, hawezi geuka na acheki ya kwamba kama ni kupray, you are free to pray anywhere.
Hawezi ambilika. True.
Prayer is just a simple way of say self speaking.
Ndio kwa maana naisingi Waislamu. Muislamu ikifika time pali yako anainama.
Lakini usiidu sababu ati ni program. Alafu wengi, na si ati ni uongo, wengi wana do for show off. Ushaona Muislamu na mark fulani hapa ya black?
Yeah.
Unajua mark ya nini?
Ati kuinama sana msijui.
Huyo ni mtu anapiga dua sana, anaomba. Sasa ukimwona akiwa na mark, msee anaomba. Kuna watu wanajipigisha kwa ukuta tu wenyewe, yani vile anainama hadi hiyo point ikuwe black, ili ndio apate chances za wali kukuja, yeye ndio watu. Wala ni uongo.
Ah!
Prayer yoyote ambayo iko programmed, tunaanza kuomba saa 8, tutamaliza, hiyo ni hiyo ni program.
Ati kesha.
Unaona vile tuko hivi, you can be praying while listening to me speaking.
Yes, I.
Na hata mimi sijui unaomba nini, juu naweza kuwa na kuongelesha hadi kuna saa si upiga story, lakini nakumbuka wa nguo zangu ziko nje. Instagram nakumbuka tunapiga na wewe story na tuko live kwa board. Hadi kuna saa mimi na interview msee, alafu nasikia mvua inanyesha, nasema wa na kwa roho najiambia na nimeacha nguo zangu nje, Mungu saidie jirani atoe.
Hiyo ni mvua.
Sio ni prayer?
Yes, I.
So when I go back home napata jirani amefanya nini? Ametolea nguo.
Prayer answered.
Maombi yangu imekuwa answered.
True.
Si lazima tukue program twende tu mahali ndo tupige ile prayer.
Na hiyo ndio kitu yenye inakuja bado tukimalizia, inakuja kwa hii yenye umesema, hizi most of these festives na hizi period za Rome tuko programmed kuzipenda na kuzifuata.
Na by force.
Yes, I.
Tuko program kuzipenda na by force. Na hata useme mimi si Mcatholic, bado nafuata program ya.
Yes, I. Hey!
Juu wewe ndio kwanza wa kwanza ulibuyia manzi yako Valentine gari kama kale kapaso tuliona.
Mbaya.
Utapata yule jamani wa SDA anachukia
We kwa nyumba hata uko na picha ya Santa Claus mbaya sana.
Mbaya Chris, wewe ndio ulitoa shopping ngoringori.
Eh. Ai.
Lakini Catholic wakiongea, Catholic wanaabudu masanamu kwa kanisa. You see? You haujui chochote.
Juu uelewi by the way.
Wewe uko ndani na uko nje.
Eh.
Wewe mwenyewe uko nje lakini nafsi iko ndani. Juu sasa ndio uko ndani kabisa.
Na unadhani hauko ndani.
Hata ni heri nafsi kuwe nje, mwili kuwe ndani.
Yes, I. True.
Nakumbuka juzi nikikwambiaje, being spiritual, usinyime mwili raha ya hii dunia.
Ipe tu. Usitese mwili kutokula.
Usitese mwili kutokula, kuto have fun.
Atujua unataka kufunga.
Unaget? Hata kuna unaambiwa ati,
By the way, nani alitoanga story ati ukitaka kuapproach Mungu mu communicate unaenda kama unasikia njaa?
Kwanza hapo ni robo. Nakwambia unaweza faint.
Man,
Unakwambia hiyo tu kusikia njaa inakuanga kuko discipline, umekuwa ukikula kula.
kudiscipline ni physical body.
Una discipline physical body,
Si spiritual body.
kumaanisha wewe spirituality ulikuwa greedy pia, ukaacha body juu body inakontroliwanga sana na spirit. Unaget? Ukaacha body ifanye hizi vitu. For example, umepata ile ugonjwa big, si ndio? Si ngono ndio mbaya. Ngono imefanya watu wakazaliwa.
Yes, I.
Tuanzie hapo.
Ngono iko tu sawa.
Ngono iko tu sawa from beginning.
Yeah.
Ni wewe hukujua mahali penye utapeleka pleasure yako.
Yes, I.
Ni kama ile ngoma ya Logombas, kila huu mjinga asiyejua kujitunza, kila shimo anaona anadunga.
Kila shimo anaona anadunga. Sasa hiyo ni akili yako.
Hiyo ni akili yako, spiriti yako.
Yes, I.
Wewe kila tu shimo unadai juu unaona uko duniani ni tu time kidogo, umacha flesh.
Then unaanza kusuffer, flesh inaanza kuumia, na the moment flesh huumia, spirit utoke na kakani inaanza kuangalia vile flesh inaumia.
Unateseka.
Sasa flesh ina languish tu pale kwa, si nilikwambia wewe unakuanga kwa kitanda na jina yako linalipa tu nini huko. Hiyo ni spirit yako inatembea huko. Unaona?
Noma sana.
Sasa spirit yako haifai kuacha body iumie negatively or positively. Ati inaumia ndio mimi ni spirit nikuwe fit. Uh-uh. Nyama nimeacha imenishinda kukula, ama niko na katas ya animals, nasikia tu mi siwezi chinja.
Zi.
Hata body yenyewe inashtuka.
Si kwa sababu unafunga ndo uombe.
Hapana, si ati daktari ameniambia nisikule nyama nisi uget. Mimi nimeamua hapana, ina body imekubalia nayo, ama body yenyewe nikikula tumbo inaniuma.
Yes.
Hiyo huwezi force body ikule
Lakini huwezi fanya for spiritual.
hapana.
Yes, I. Hapo imeingia.
Sema body imekataa ikuli nini nyama, si ndio? Kuna mtu ako na hiyo allergy. The moment hadi umejaribu kumpatia madawa sawa, na inakataa.
Yes, sir.
The moment hiyo kula tu hivi, hata akiona ile nyama body inakuwa na vitu zingine. Sababu niambie, kuna kitu ati lazima akule nyama ndio akuwe spiritual strong? Itamsaidia kweli? Si ataumia?
Azi. Hawezi.
Ataumia. Haya, unacheki mtu tu kwa hali yake, hata hujajua ako vipi, unamwambia afast akuwe spiritual strong, hata dedi.
Bana. Kwanza unapata mtu mwingine ni msick na unamwambia atafunge ndo mambo ikuwe fit.
Hata wengi wamededi. Si kama ile story ya Shakahola.
Man, atufungeni tu.
Si lazima ufast
Fungeni mtaenda mbinguni.
uende uone Mesaya.
Ai. Na waswali kadhaa walienda.
Kuna huko kaya huko Bongo kaya watu walienda
Watu walienda. Hata Kakamega hizi kuna inasemekana kuna boys kutoka huko pia lini.
alishia
But hizo doctrine hizo ndo mi somehow napinga. Unaona?
no kicheki watu walienda si maskini. Watu wanafunga kukufa si maskini, ako na kitu, ako na shamba, ako na juu. Yani these people are clever.
Yes, I.
Sitaki ku lose body yenye yani mtu akufia hapa na hana interest. Hao watu walikuwa na dedi, kuna vitu zao walikuwa wamesalimisha pale already, kama do, magari, maploti already the church has.
True. Yeah.
Not even here Shakahola, hizi ni vitu zimehappen. Hata Jamaica kuna time 2 years ago kuna pastor of that kind yeye Shakahola, hata kabla ya Shakahola.
Yeye pia alikuwa na kesi yake.
Hata yake ni vile kulipuka sana juu huko ni Jamaica, but Jamaica ililipuka hadi ali fake death.
Yeah.
Juu alikuwa ashikwe within 2 days akapatikana kwa road accident kama amekufa. Unajua ni faking death.
Yeah.
Na akaenda chini ya maji hadi wale hatujuangi story yake.
Hiyo kesi ni noma.
Unaona? Unajua Jamaica kule ni majuu. Amerika inaangalia hivi tu.
Iko tu hapo.
Sasa kidogo tu, lakini Kenya kabla Amerika wa transfer kuja huku, Ezekiel wakina nani washacheza zao wamerudi, wakina Mackenzie wanajifanya wako koti, kumbe wako koti.
Wanapo. Yeah, wako sawa.
So watu wengi wenda hizi fasting ameandikisha wealth yake na next of kin, most wanga lawyer wa huyu jamaa, huyu lawyer wa huyu pasi.
True that.
Umeget?
Yes, sir.
Hata unaweza pata huyu pasi ndio lawyer, ni hiyo signature ikisainiwa tu uko unashikanisha. Yeye ndio lawyer.
Unasikia vitu imeenda.
Lakini wameandika pale Mutiso and nani advocates. Sawa? Alafu unatumia advocate mwingine akusainie, kumbe ilishapigwa sign na mzee.
Wanaleta tu kuna bus stamp.
Yeye unaletewa tu kuangalia. Ni kama zile countries sisi uende tu kupiga kura kama Kenya, we normally just vote to show the world we are voting.
We are a democratic country.
But already the president have been chosen already. And not even Kenya, most of the countries worldwide.
Mbaya sana.
Hata Meru.
Yes, I.
Orezo na kwangu already tushajua ni nani.
Kuna wasee tu kadhaa huwa wanachagua.
So tunacheka hiyo voting of president si yetu.
Yeah.
Yaani traditional mingi tumecopy, hata the way tunaenda shule si yetu.
Man.
Juu African tulikuwa tunafundishwa practical.
Vitu tunafunzwa
Practical yenye saa zile unafundishwa hadi kukaa na watoto, kukaa na bibi, kukaa na bwana.
traditional medicine.
Hiyo hatufundishwi shule. Kuna time I was with my daughter kwa gari. So mother fulani unajua mother anakuanga na upuzi, wakikuwa na we buda na mtoi, they tend to ama kukuadvise.
Kwanza kuchezesha mtoto.
Ati huyu, unajua nilimuuliza swali, the school we went, ni mother mbigi kunishinda. Ni mother mbigi, lakini mwambia Shule tulienda mi na wewe, I don't remember mwalimu akitufundisha venye unaweza lea mtoto. Si, ama kama kuna hiyo subject mniambie. Hakuna hata kwa Hakuna ile tuliaifundishwa kutoka nursery mpaka form 4 mpaka uni ati unafaa ulee hivi mtoto.
Hakuna formula ya kulea mtoto.
Juu kuna mtoto anazaliwanga akiwa hivi. Mwingine ako hivi.
Utamlea aje?
Utalea aje? Utalea kama ule?
Hapana.
Mtoto analelewa vile amekuja.
Venye amekuja. Yes, I.
Sasa nilimwambia, "Hey, mom, I don't remember ile shule tulienda mimi na wewe tukifundishwa hiyo kitu. Sasa wewe unataka kuniambia kaa nani? Unanifundisha aje?"
Usini advice.
Hiyo advice wazae walibambika juu Kenya alikuwa na bonga ni haiambatani na hii.
Alafu tena by the time mtoto anafika hapo hujalearn kitu ya huyo mtoi kumgroisha.
Una get?
Yes, I.
Na most of the time mtoi utakamzae ni wa mademu ndio wangana wajinga kukatalia huu mtoi hapa.
True.
Unaona African traditional, mtoi alikuwa ashajulikana huyu anafaa adu medicine. Sawa? The moment anaacha tu kunyonya na 8 month, madhe utaiona huyo mtoi. Utakuwa unaenda tu kumtembelea kama boarding. Unaget? Atapata ile 1 year ya kunyonya. Kama ni warrior, ni dem, lakini budake amesema huyu ni warrior, huyu ndio warrior wangu. Mazee after hiyo 8 month buda anakabidhiwa mtoi, haya warrior wako ndio huyo, lea, groisha.
Ndo huyu. Venye mwenyewe unataka.
Kama kuna Queen of Angola alikuwa anaitwa Queen Nzinga. Yeye anapeana kwa buda at 8 month. Yeye alelewi na mama, analelewa kwa mikono ya mawarrior.
Ya buda.
Juu buda anakana mawarrior. Sasa mtoto akilia si ni warrior mwingine ataenda kumchange. Unaona?
Na hakuna kubembelezwa.
Bwana, buda ako kwa meeting utajamaza wewe.
Warrior. Ai. Ama kuonyesha mkuki hivi.
Na aligrow mpaka saa hii, unaona vile tunaona Kimathi. Vile tunaona mtu, yani historia yake anashinda mpaka Mekatilili wa Kenya.
Kwa sababu ni traditional hero huko Angola.
Hero Angola, anaitwa the Lady of Angola.
Man.
Sikia vile anaitwa the Lady of Angola.
Lady of Angola.
Na amepitia was. Amepitia was. Unaona? Sa Afrika uanga tumeadapt vitu mingi za huko majuu. Za, yani kulingana na colonizer wenyu. Na Rome walisucceed kutuachia hizi vitu zao juu they were everywhere. So ukienda UG kuna Mroma, ukienda TZ kuna Mroma, ukienda wapi hata kama alikoloniziwa na Mfaransa kuna Mroma.
Juu bado Mroma ako huko.
Sasa huu Mroma alikuwa ni anachukua wale Wafaransa wameumia, anawatibu vizuri, anawaspare. Anaenda kwa village pia anapata mablacks wameumia, anajaribu kuwadanganya akiwapiga piga mapamba. Unaona? Sasa tunajua huyu msee ni mpoa.
Ndio kwa maana wako kila mahali.
Ndio kwa sababu wako. Au ikikuja Afrika already walikuwa washaacha physical war. Now they are going for souls.
Soft.
Soul harvesters.
Soft war. Yes, sir. Hiyo ndio inatoka soft war.
Nasikia kuna church ya soul harvesters. Sasa walikuja ku harvest soul original. Na hata church inajiita Soul Harvester iko ndani ya Catholic.
Ni wing ya Catholic.
Bana, hakuna kanisa yote inaabudu on a Sunday yenye itasema iko independent. Hata Pastor Ng'ang'a ni personal, perfect, balance, parcel ya nini? Ya Rome. Yaani church yote.
Noma.
Labda ule mtu mwenye utaniambia kuna pasi fulani nimemwona, sijui ni wa Nigeria ama wapi, ana preach traditional kwa church. Ana teach against church. Yaani ni church lakini naongea against Christianity. Yeye adai Christianity na Muslim hizo anadai
Cause yeye anataka kuibuild na foundation ya Kiafrika.
ya Kiafrika. Anabonga Uafrika.
Yes, I.
Sasa huyo ndio unaweza kuanza kumwangalia. Lakini hata dini Elijah Musambwa nini zote ni Rome.
Mikora.
Unaona hizi zote ni dini ya divine. Ati
Ziko na influence fulani kutoka kwa Rome.
hizo zote zinatoka ndani ya African Inland Church.
Yes, I.
Na hizo African Inland Church bado zimetoka kwa Rome.
Rome.
Hata hii Ethiopia Orthodox ya hii Ethiopia hiyo, sasa si Ethiopian Orthodox, ni Rome, ni Catholic.
Wa Rome walisha influence.
Hata hiyo kalenda yao ni tourist attraction.
Juu ukimuuliza hata ile Christmas yao yenye nilikwambia hii ya tarehe 7 ni tourist attraction.
Rather than traditional new.
Juu government inajua tukipimp wase watakam.
Yes.
Hiyo wanajua. Ni kama Kenya, sasa tuseme tunataka kubury Jomo Kenyatta. Unajua Jomo Kenyatta hajaibariwa.
Si tunajua jawaje.
Sasa tukisema sasa tunaita mazishi ya mzee. Mzee sasa imefika time ya, unajua ni watu wangapi watakam?
Kama wase kibao.
Wal, yani mtashindwa hata Kasarani hizi beba mzee juu kwanza tunaenda na the first president of Kenya ndiye anazikwa. The first wase, kama hatukwenda kumview jamaa anakuja anaenda pale kumview.
Man.
Sasa hizo ni days zenye nchi huwa inatumia ku attract customers. Sasa kama Ethiopia, kalenda yake yote ni ya ku attract customers. Unaona? Juu wanafanya vitu opposite na nyinyi.
We.
New Year iko opposite. New Year
Lakini yao ndio inakaa authentic.
ni September yao.
Yeah, I guess.
Mwezi wa 9 hapo hivyo, hiyo ndio New Year yao. Christine ni January. Na wako na festival mingi mingi zenye world inado.
Yeah. Ni juu hakuna mahali ingine.
Lakini sasa hao wenyewe kalenda yenye kukukuta ni gani? 2026 Gregorian.
Gregorian.
Hata mwenendo zao ni za nini?
Yeah, obvious.
Gregorian.
Hata gava inafuata hiyo bado.
Yani tu, gava kuuliza leo lini utakwambia today is Wednesday 2025.
Yes. Kwa sababu hao wanafuata bas.
Gregorian.
Dunia mzima inasema nini?
Sa tungeacha kuangalia dunia mzima inasema nini, tungekuwa na festival zetu.
Yes, I.
Juu sasa ndio tunafaa tukuwe na festival ya kuvuna, zilienda wapi? Kabla kuvuna kulikuwa na festival.
Mazee.
Kabla kulima kulikuwa na festival. Kupalilia kulikuwa na festival.
Hizo vitu, hizo activities zote zilikuwa ni festival.
Lakini sasa hivi unasikia nani alipalilia? Bado umelima? Nani bado hajalima? Yani haina for one.
Na ilikuwa inafanyikanga uniformly. Man.
Hadi ilikuwa ni ngumu wewe kulima shamba yako peke yako.
Yes, I.
Hata hizo vitu zimefanyika tukiona, unapata area mayouth wanajishika, hata area yangu washaifanya hivyo. Mayouth wanashikana 10. Wakishikana hivi 10, rule number 1, shamba zetu hatulipishi. Bora chakula ikue. Si tuko 10. Tukikuja kulima kwa kina Izo, tunalima hiyo shamba yote. How big it is, bora ni shamba ya kina Izo. Unaona? Ama hata Izo atuambie nilimieni ile nimekodesha, hii hatulipishi. Sawa. Lakini mtu wa nje mwenye yuko kwa chama anataka tumfanyie kazi, huyu atalipa.
Analipia. Yes, I.
Lakini kazi ama hata sijui ni brother ya Izo, hiyo sasa iko nje. Kile tunaweza fanya ni shamba ya kina Izo. Lakini ati mshagawana mashamba, ati bro wako ako na shamba yake huko, hii hatutalima. Juu bro wako anafaa pia kuwe kwa chama.
Yes, I. Kwa group hiyo.
Tumlimie sare.
Yes, I.
Na kama tunaenda kujenga nyumba, hii group yetu inaenda kujenga nyumba once. Lakini mtu mwingine akituita atalipia.
Analipia. Hapo nimekupata.
Unaona? Hiyo iliisha. Kuna kijana juzi amekuja huku Ocha tena anataka kujenga Simba. Alijenga solo na mswako. Solo. Mpaka namuambia, ba, mimi nikitoka tao nilijua nitakuja nipate mabro. Lakini mabro amevaa zile ma 3D, hata hawana bling hawa huko Ocha sasa zile ma 3D na matuktuk kwa mguu na longi zinafanana, wote kama saba wanafanana tu na watoki nyumba moja.
Mabling wameenda tao. Yeah.
Wote kwa soko na masimu za mkopa.
Yeah. Siku
Sasa bro aling'ang'ana mwenyewe kutafuta msee, wakakata nyasi. Hata kwa bahati Buda alikuwa ashatumana mtu akakata. Sasa yeye alibebe nyasi na msee wa mkokoteni, yeye ndiye anasukuma.
Man.
Yeye ndiye nyasi anafunga kirushio ile jamaa kwa nyumba.
Ingekuwa kitambo kijana, nyumba ingekuwa iliisha kitambo.
Kitambo. Unaona? Lakini sasa tumefuata hiyo West Livity.
Ni noma sana.
Tumesahau mpaka yetu.
Wallahi.
Festival tumesahau zetu. Education hadi medicine, hadi spiritual tuko.
Ni almost tu kila kitu tumesahau. Kila kitu tumesahau.
Ndio kwa sababu watu hawezi jua ndio mwaka inaisha.
Na next nafaa tuongelee medicine.
Yeah, man.
Next. Kwa sababu tu kesho.
Hiyo ni kesho.
Kesho tunaongelea. Leo imekuwa tu brief na tumekuwa na disturbance mingi mazee.
Yes, sir.
I hope haitasikika kwa final nini. Lakini kesho Roots atatupigia story na medicine kesho kujua sasa how tulitoka from traditional medicine to conventional medicine. Siku hizi kuna watu ati bila Panadol mtu hawezi nini, na watu wa kitambo walikuwa survive aje. Hiyo ni story ya kesho. So Rusi ataenda kuturesearchia.
Hiyo hata tunaweza fanya tu saa hii ni vile time ndio kidogo.
Yeah, time kidogo anaenda mahali.
But iko sawa. Mimi nime nice. By the way, it's true kitu yenye Roots anasema, tume abandon culture zetu, hata hatuja abandon, hatukuwa nazo.
Hatuna juu. By the time si tunakam kwa scene, culture zetu zilikuwa hakuna.
Tumechukua basi. Wengine wakakuja na wakaforce zao.
Sasa yenye tuko nayo ni culture ya jamaa fulani. Hata ukulima. Hiyo somo la ukulima linaitwaje? Tumalize tuna hiyo tu, si ndio?
You know,
Somo la ukulima linaitwaje kwa Kizungu?
agriculture.
Hebu sasa, hebu hizo ni jina mbili.
Agric culture ya agri
Yeah, the agric culture, agrarian revolution, my lord.
culture. Yes, I. Hiyo nayo ni ukweli. Hiyo hata sikusoma shule.
It is not our culture.
Hiyo sikusoma shule, lakini nimeiunganishia tu hapa.
Bwana, hiyo huwezi pewa shule. It's not our culture.
True.
Hii culture ya kupanda mahindi moja kwa shimo, alafu unachukua chumvi unamwaga, unachukua sukari unamwaga, it wasn't our culture. Culture yetu ilikuwa na mbolea natural. Hata shamba yetu ilikuwa natural.
Yes. Hatukuwa naweka mbolea.
The people from Mesopotamia came to this land, they found mahindi kimea, mahindi ya black.
Yes, I.
Unaget? So wakashtuka, hizi zinamea zenyewe tu. Na huko kwao hakuna hiyo. So they took the seeds na wakaenda kuanza kufanya nini? Farming.
Yes, I.
Sasa hapo ndio hao wanaanza kulima. Kwani walitoa wapi mbegu? Mkisema ati ukulima ilianzia Mesopotamia.
Hakuna. Hakuna. Ilianzia mahali.
Ilikuwa already mahali. Hata unaona Afrika tu kwa tunalima. Vitu zilikuwa zinamea, kumea, mapera zinamea.
Wewe unaenda by the way tulikuwa kidogo time.
Sasa tunapanda mapera buda.
Wallahi.
Sasa kuna boma, si boma zina mapera. Sasa inabidi ununue mti wa mapera upande.
Ndo bana manze.
Mapera ilikuwa inamea tu sababu mtoto alikula kwa jirani akakunya kwa fence. Ndege imekula kwa jirani. Unaona? Ungepata mapera zimepanga line like a kilometer. Sasa hizi ni mtimbao. Zile za South Africa.
Wallahi. Sasa huwezi pata. By the way, hivi tunaongeleanga kwa podcast, especially hii yenye Roots wanaongelea culture, ni very vital information. Unajua some of you hamjui hizi. Na and I hope huwa mnawatch hii podcast bana kusikia vitu kama Saint Nicholas. Hii Santa Claus wenyewe watu wanapigia kelele.
Yeah, bana.
Very informative. But because of time, si tunashukuru mmekuwa a part of us kwa hii journey.
Yeah, man. Adios. Yes, sir.
Kesho tunawapigia mambo ya ama kesho tu combine farming na nini na medicine.
Ni bigi. Lakini farming na medicine ni kitu moja.
Tutaipiga tu. Tutaipiga.
Juu when we are talking of traditional medicine.
Medicine inapatikana through farms.
Alafu kuna one rule. Let your food be your medicine.
Your medicine. Yes, I. Na hiyo ndo hapo ndo tunakatia. Si ndio?
Kata.
Till next kesho yani.
Hadi nashukuru.
Hapo sawa.